Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
PichaLinaanza, ladies and gentlemen, na huu ni mfululizo wa baadhi ya picha ambazo natamani nikuletee ambazo zitakuwa zinaanza na kuisha kwenye episodi moja moja. Tuone itakuwaje tukiacha yale ya mambo ya mwendelezo. Kwa hiyo picha litaanza na picha kumalizika leo leo. Picha linaanzia wapi? Linaanzia kwenye kimya kirefu katika anga ya Eurasia, lakini kimya hicho kilikuwa na kishindo kingi nyuma yake. Usiku wa kuamkia tarehe 1 mwezi Juni 2025, historia ya vita ya kisasa ikachukua sura mpya. Stori ni kwamba Ukraine imeanza kufanya mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya Russia. Sasa basi, kuna tukio ambalo limemake headlines. Ndani kabisa ndichi ya Russia yanafanyika mashambulizi. Kwa hiyo kama umelisikia hili tukio, leo tunakupa deep down uweze kulielewa na utagundua stori hii inaungana na stori zetu zilizopita. PichaLinaanza na yule yule mkali wa hizi kazi, anatuletea hii akiwa nyanda za juu kusini, Razi Mtamaduni.
Ni kama movie based on true story. Wakali wa hizi kazi kutoka jeshi la Ukraine wameibatiza jina la Operatsiya Pavutyna. Kwa kikoloni tunaita Operation Spider's Web, kwa Kiswahili tunaita Operation Utando wa Buibui. Yes, wauni walikuwa na mission ya kumtanda adui, wakaweka Moscow mtukati. Viwanja vitano vya ndege za kijeshi sebuleni kwa mzee weka ndani Putin vinashambuliwa kwa wakati mmoja, tena mchana kweupe kabumu. Wauni wakatafutana, Daudi kampiga Goliati. Ukraine ambaye alikuwa anaonekana mnyonge guy, naye akajitutumua na kutrend kutoka mavumbini ambapo kila mtu alishaamini muda wowote ananyosha mikono juu mwendo wa mateka, hasa baada ya kusambaa kwa clip ya Zelensky na dingi yake Shishi Trump wakizozana mbele ya kamera ndani ya White House,
But you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future.
You don't know that.
God bless, God bless, God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question. That's exactly what you're I'm doing.
Remember this.
Not dictating.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position.
ikimaanisha sera za USA ya Trump hazivani na Ukraine kwa mshikaji wake Zelensky ambaye afande Sere anamfananisha na Mengele, yani Steve Nyerere, kwa maana ni comedian aliyejiingiza kwenye siasa.
Na huyu mchekeshaji huyu Zelensky asiwe sababu Zelensky mmoja comedian kama nani yule Mengele kale ka Mengele kale ka Iringa, si comedy kale. Sasa vicomedy kama kile ndio kinasababisha ati dunia nzima leo isimame kwa ajili ya kicomedian fulani tu kimetoka huko kimevaa viraka vyake.
Tukio hili limeibua gumzo na maswali kwa sababu limefanyika siku moja tu kabla ya mkutano wa kutuliza mapigano kati ya Russia na Ukraine ambao walikutana Geneva tarehe 2 Juni. Ni kama kuposti mchepuko siku moja kabla ya kukutana na baba mchungaji kusuluhisha ndoa yenu. Kwa nini Ukraine iliamua kufanya hivi?
Russia must feel what its losses mean. That is what will push it toward diplomacy.
Kwanza kabisa kuna kitu kimoja tuelewane vizuri. Kwenye episodi yetu kuhusu vita ya taarifa tulikuelezea jinsi ambavyo propaganda ni moja kati ya silaha muhimu vitani. Kwa hiyo baadhi ya taarifa ni kweli, lakini zimeongezwa chumvi au kupunguzwa makali kwa lengo la kila upande kujimwambafai. Rais wa Ukraine anasema moja ya tukio limechorwa na kuchezwa opposite kabisa na zilipo ofisi za shirika la ujasusi la FSB, shirika la ujasusi la Russia. Kama ni kweli, ni moja ya dharau kubwa sana kwa CV ya intelijensia ya Russia. Na hapa ndipo unahitaji kujua mambo kadhaa na mengine tuliwahi kukuletea kwenye episodi zetu za nyuma. Kwanza tulikuletea historia ya Russia kwamba nchi hii iliyoitwa USSR zamani ilizaliwa ndani ya Ukraine, yani kwa sasa tunaona ni Daudi ambaye Ukraine kampiga Goliati ambao ni Russia. Lakini historically Ukraine ndio imezaa Russia na sio Urusi imezaa Ukraine. Na waliishi kama taifa moja kwa zaidi ya miaka 70 hadi jahazi lilipozama, wakagawana mbao kwenye Boxing Day tarehe 26 Disemba 1991.
Hata baadhi ya viongozi wa juu wa Russia unakuta mama anatokea Ukraine, baba Urusi. Picha ninayojaribu kukupa hapa ni kwamba licha ya vita inayoendelea, kuna mwingiliano mkubwa wa kijamii na kiuchumi kati yao. Ni rahisi kupenyeza yoyote kwa sababu wanafanana na wanaongea lugha moja kwa sehemu kubwa. PichaLinaanza miezi ya mwanzo mwa 2025 ndani ya ofisi ya majasusi wa SBU mjini Kiev, Ukraine. Maafisa waliokuwa kimya kwa muda mrefu walikuwa wakifanya hesabu kali, wakati marubani wa Urusi wakiendelea kurusha makombora kutoka mabombardia ya kivita aina ya Tu-95MS na Tu-22M3. Hizi ndege hazihitaji kuingia anga la Ukraine ili zishambulie. Zimetengenezwa kurusha maparachichi ya kurekebisha tabia zikiwa mbali. Ukraine ilikuwa ikitafakari njia ya kuzima mashambulizi hayo pasipo kutumia ndege wala makombora ya gharama kubwa, kwa sababu kule USA Trump kageuka JPM, kabana matumizi yasiyo ya lazima. Wazo moja lilisalia mezani, drones. Yes, lakini si drones za kawaida kwa sababu teknolojia ya kuziendesha kwenda masafa ya mbali inatoka Marekani. Kwa hiyo wasingeweza kutumia teknolojia ya USA kushambulia Urusi bila kutoa taarifa kwanza. Pili, Urusi ni nchi kubwa sana, maeneo yaliyoshambuliwa ni maelfu ya kilomita. Huwezi kurusha drones umbali mrefu hivyo. Na ndiyo maana wakaja na idea hii ya kuziingiza drones hadi ndani ya Urusi, kilomita chache kutoka kwenye target. Utakumbuka episodi yetu kuhusu hii vita ambapo tulikuletea jinsi drones zinavyobadilisha hali ya mchezo vitani.
Kwa hiyo ni drones ndogo zilizobeba vilipuzi mchuzi mix ambazo zinaongozwa kwa teknolojia ya AI ambayo imesukwa na vijana walioko maelfu kadhaa kwenye vyumba vya kompyuta. Hawajavaa hata sare za kijeshi, lakini wanafanya kazi ya kijeshi na ofisi zao zina ulinzi mkali nje. Yes, ni zama za vita ya AI. Drones zilizotumika ni Ukrjet UJ-22 Airborne. Wanasema ni multipurpose, yani zinaweza kutumika kwa huduma nyingine za drone, na wanaita Unmanned Aerial System UAS, inayotengenezwa na kampuni ya Ukraine inaitwa Ukrjet. Zinawekewa mfumo wa AI niliyokuambia unaotengenezwa na kampuni ya Marekani inaitwa Firestorm. Ndio huo unaitwa Unmanned Autonomous System. Unatumia vitu vitatu tu: sensors, yani kamera zake; pili, algorithms, yani mfumo unaochakata taarifa; na tatu, data, yani taarifa inazolishwa kuhusu target. Kwa hiyo zitasafiri na kufika location husika, zitascan target kwa sensor zake, algorithm itasaidia kuzichakata ili kuzilinganisha na data iliyolishwa, kisha vilipuzi vinafanya kazi yake, kaboom. Kifupi, vita inayoendelea Ukraine ni teknolojia ndio inafanya Vladimir Zelensky ana survive hadi sasa, na sio uwezo wake binafsi, na hizo teknolojia zinatoka kwenye kampuni binafsi za nchi kama USA na Ulaya through NATO. Kwa hiyo ukisikia misaada ya pesa na teknolojia kwa Ukraine haimaanishi zinafika Ukraine. Nyingine zinabaki kwenye makampuni haya ya teknolojia zinazouzwa vitani. Russia itangaza kutungua drones zaidi ya 300 zilizokuwa zinaelekea kwenye vilipuzi pati ndani ya mipaka yake. Labda tuendako AI itareplace kabisa binadamu wanaokwenda uwanja wa vita. Vita nyingi zitapiganwa nyuma ya keyboard za kompyuta.
Yes, leo yametokea. Umeona faida ya kumakinika nasi.
PichaLinaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa mujibu wa Ukraine, wameharibu ndege zenye thamani ya dola za Marekani bilioni 7 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 17.5 za Kitanzania. Sasa hizi namba ndo nimekuambia kwamba kuwa makini nazo kwa sababu zimetoka upande wa mshambuliaji. Huenda zimeongezwa chumvi na Russia wamekiri kushambuliwa, lakini tarajia chumvi kupungua kwenye namba watakazozitoa. Guess what? Drones hizi walizotumia gharama ya kutengeneza moja ni dola 400 ambayo ni kama shilingi milioni 1 na change kidogo za kibongo inabaki. Na zilikuwa zaidi ya drones 100. Kilichotokea pale boda, maaskari wa Urusi waliona magari yenye makontena ya mizigo yakiingia na kutoka Urusi kama kawaida.
na ukaguzi unaendelea. Ambacho hawakusanuka ni kwamba kati ya haya masemitrela yanayoingia kuna mengine wauni wameyafanyia mafekeche. Kwa juu kontena limekatwa na kupangwa drones kadhaa na kufunikwa layer maalum ya kuzuia signal kugunduliwa na mitambo ya ukaguzi. Malori yalipoingia yakafika kwenye maghala binafsi, maeneo ya viwanda yasiyofuatiliwa sana na mashamba ya mbali. Huko ndiko operesheni ilipojengwa kwa miezi kadhaa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema wameipanga hii mission kwa zaidi ya mwaka.
Our Operation Spider Web yesterday proved that Russia must feel what its losses mean. That is what will push it toward diplomacy. And when Russia takes losses in this war, it's obvious to everyone that Ukraine is the one holding the line, not just for itself, but for all of Europe.
Usiku wa kuamkia Juni 1, drones 117 zilirushwa kutoka na kuelekea maeneo matano tofauti ndani ya Russia. Moja, Olenya Air Base kaskazini mwa Arctic kwenye barafu kali, nyumbani kwa midege ya kijeshi aina ya Tu-95 bombers. Pili, Diaghilev Air Base katikati ya Urusi zilipo ngome Tu-22M bombers. Lori lingine liliendeshwa hadi ndani ya Ivanovo Sovereign karibu na Moscow. Tageti ya nne ikawa Belaya Air Base mashariki ya Siberia ambako kuna kambi ya ndege za mission maalum, na mwisho Ukrainka Air Base mashariki mwa Urusi. Drones zilizotumika zilikuwa aina mbalimbali, lakini nyingi zilitengenezwa kwa teknolojia ya ndani ya Ukraine. Baadhi zilikuwa zimeboreshwa kutoka kwa drones za kibiashara zilizofanyiwa mafekeche zikapewa uwezo wa kuruka masafa marefu zaidi ya kilomita 800, na baadhi zikiwa na mfumo wa kutambua joto au rada za kijeshi. Zingine zilikuwa drones za kujitoa muhanga aka kamikaze drones, ambazo hazidondoshi vilipuzi kama nyingine, ila zinajilengesha kwenye target, iwe kifaru, ndege au mizinga ya ardhini na kulipuka kaboom. Kwa hiyo anayeziendesha anaona tu signal lost, anajua ubaya ubwela umetendeka. Mission accomplished. Kitu cha kushangaza zaidi, baadhi ya drones hizi zilitengenezwa kwa kutumia sehemu za plastiki walizoprinti kwa teknolojia ya 3D, na zingine zikiwa na bidhaa za kiraia kama kamera za GoPro, betri za magari ya umeme na mfumo wa GPS unaonunuliwa mtandaoni na kadhalika. Kifupi, ukifuatilia ni drones za kuungaunga, ili mradi tu iruke na iweze kubeba kilipuzi. Lengo ni kilipuzi kifike kwenye target kwa gharama za chini iwezekanavyo. Inasemekana baadhi ya drones zilikuwa na waya mwembamba wa direct kutoka inaporuka hadi inapokwenda ili kukwepa rada za jeshi la Urusi ambazo zina detect teknolojia ya wireless. Sasa kipengele kingine ni hiki, Ukraine inasema imepanga hii mission bila kuwashirikisha washirika wake Ulaya na Marekani. Lakini ukicheck mapu ya matukio haya yalipotokea ni mbali sana kutoka uwanja wa vita, na ili uweze kushambulia kwa uhakika lazima uwe na taarifa muhimu za kiintelijensia. Je, ni kambi gani ya kijeshi ipo active ghafla, ili ujue wanajiandaa kukushambulia kutoka wapi? Je, ndege fulani zipo au zimehamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine? Je, mitambo ya kurusha makombora ipo wapi au imehamishiwa eneo gani? Ukisikia Marekani imeonya nchi fulani kutaka kuivamia nchi fulani, mfano walionya kwamba Russia imesogeza majeshi yake mengi karibu na Ukraine, ni kupitia picha hizi hizi za satellite. Hizi taarifa ni updates unazohitaji kila siku na kila saa ili kutekeleza shambulio kama hili. Satellite pekee zinazoitazama Russia masaa 24 ni ya NATO na Marekani. Hapa waliopita Cuba wanasema lazima kuna ushirika wa mabwana wakubwa kwenye kufanikisha hili kwa namna moja ama nyingine.
Europe, together with America, has better weapons than Russia. We also have stronger tactical solutions. Our Operation Spider Web yesterday proved that.
Katika uwanja wa Belaya peke yake, picha za satellite zilionyesha karibia ndege 7 kubwa za kivita zilizoharibiwa kabisa. Kwa ujumla, shirika la ulinzi la Ukraine SBU waliripoti zaidi ya ndege 41 za Urusi kuharibiwa au kuharibika vibaya.
Na ukumbuke aina ya ndege hizi version yake ilishaachwa kutengenezwa kitambo, kwa hiyo vipuri vya kulipea hakuna, itabidi kuunda nyingine, which ni moja ya hasara kubwa kwa Urusi. Anastasia Fedorenko, mchambuzi wa masuala ya usalama kutoka UK, alisema hili ni tukio ambalo litaingia kwenye vitabu vya mafunzo ya kijeshi duniani. Ukraine imeonyesha kuwa si lazima uwe na makombora ya mabilioni kuharibu adui. Ubunifu wa kuungaunga drones unaweza kuwa silaha kubwa zaidi. Wachambuzi wa Russia wanakiri kwamba ni aibu kwa mfumo wao wa ulinzi wa ndani ulikuwa safe, yani kama chujio lenye mashimo mengi. Ukraine inazidi kufanya mashambulizi ya aina hii. Tumesikia tena wameshambulia daraja linalounganisha Crimea na Urusi. Kwa wachambuzi, huu ni mkakati wa kisaikolojia kuonyesha kwamba Ukraine bado inaweza kushambulia, bado ina nguvu ya kisiasa na bado ina sayansi ya vita pia. Ilikuwa ni ujumbe kwa washirika wake wa magharibi waliokuwa wakisita kutoa msaada zaidi. Shida ni majibu kutoka Russia. All in all, Operation Spiderweb sio hadithi ya filamu ya kisayansi ya Hollywood, ni ushahidi wa namna ya vita ya zama mpya za kisasa inavyoweza badilika. Badala ya kutumia binadamu, sasa ni drones ambazo technically ni robot. Ni wazi teknolojia inamreplace binadamu kila mahali. Wakati huo huo, inaibua hofu ya uwezo huu wa teknolojia ya bei rahisi inayoacha madhara ya gharama kubwa. Endapo Urusi itajibu mashambulizi, ni yale yale, vita inaga mshindi. Ina vifo na majeruhi na majeraha yasiyoonekana kwa macho. Usiombe itokee ulipo. I hope nimekuunganishia doti muhimu kwa yanayoendelea na utakayoendelea kuyasikia yanatokea. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii ni sauti ya Raz Mtamaduni. Instagram ni cheki kama raz_mtamaduni. Try madinidotcom, taarifa na maarifa.
Hii ni madini.com.